Leo tulikuwa tumekuja mahakamani kwa ajili ya kupokea uamuzi au hukumu kuhusiana na shauri lililokuwa mbele ya mahakama yetu, na waheshimiwa majaji leo wamesoma uamuzi wao, tumeusikia, lakini baada ya mashauriano mafupi na mteja wetu, lakini vile vile na kama msimamo wetu kuhusiana na hichi kilichoamuliwa ni kwamba tunatarajia kutoa ilani ya kusudio la kukata rufaa kwenda mahakama ya rufani, kwa sababu sisi hoja yetu ilikuwa katika kifungu cha 149 kifungu kidogo cha kwanza C kuhusu kujiuzulu kwa nafasi ya spika na nafasi ya naibu spika. Kifungu kile kiko very precisely na kiko wazi, kwa sababu kifungu kinapokuwa wazi hakihitaji tafsiri zaidi. Kinasema spika au naibu spika anapojiuzulu, taarifa yake anaiwasilisha kwa National Assembly. Nikizungumza kwa Kiingereza, kwenye katiba yetu kutaona kuna Parliament, Office of Parliament na National Assembly. Office of Parliament inahusiana na katibu wa bunge, waajiriwa wa bunge na watu wengine, ni ya utendaji ile. Lakini tunapozungumza bunge ni kikao, lazima kiwe duly constituted. Barua ya spika inakuwa tabled, inaweza ikawa debated, inajadiliwa na inaingia kwenye Hansard, kwa sababu bunge ni chombo cha wananchi, sio chombo cha chama au sio chombo cha kikundi cha watu au sio taasisi ya serikali. Kwa hiyo unapotable bungeni unawapa fursa wabunge wa kujadili kisa, kiini au halali wa kujiuzulu kwa spika, hata kama yeye anasema sijiuzulu, lakini for future reference, ili tujue shida inakuwa maeneo gani. Kwa hiyo kimsingi, utaona kwamba kuna jambo lilijitokeza ambalo ni la kushangaza. Watanzania wote akiwemo mteja wetu na sisi tumeona tangazo lililopo ni barua iliyoandika kwa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi ikieleza wao wana spika anajiuzulu, na katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi ndiye aliyelitaarifu bunge kuhusu kujiuzulu kwa spika, na hakulitaarifu bunge, alimtaarifu katibu wa bunge, na katibu wa bunge akatoa tangazo ambalo kila mmoja ameliona akieleza kupokea maelekezo kutoka Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi hakijawahi kuwa spika, hakiwezi kuandika taarifa ya kujiuzulu. Ndio ilikuwa hoja yetu. Kwa hiyo tunatarajia kwenda ili kupata tafsiri sahihi, kwa sababu tunaamini tafsiri ya 149, ibara ya 149 ibara ndogo ya pili hatujaridhika nayo, kwa sababu iko ile tafsiri inasema mtu na vikao. Maana yake nini? Maana yake kuna administrative issues ambazo moja kwa moja mtu anapokea barua ya kuomba kitu bungeni, barua ya kufanya nini. Anapozungumzia vikao ni taarifa ambazo zimekuwa mentioned specifically kwenye kile kifungu, kama kujiuzulu kwa spika. Lazima bunge liwe constituted kwa sababu spika ni ameajiriwa na amechaguliwa na bunge. Kwa hiyo hawezi kutoa taarifa yake kwa katibu wa bunge ambaye yeye ni executive appointee, sio wa kwetu, sio wa wananchi, irrespective bunge liko constituted namna gani. Bunge ni la Watanzania. Ndio maana ya kuweka ule utaratibu ili kuweka kulinda heshima ya muhimili, kulinda ule utaratibu wa separation of power, ili kusiwepo na misukumo nje ya utaratibu wa kidemokrasia. Kwa hiyo tunaposema iwasilishwe bungeni, bunge ni duly constituted National Assembly, sio mtu. Kiukweli ile barua imeletwa, lakini kuna kitu kinachoitwa rejoin. Wakati wakili msomi Daimu ana rejoin alizungumzia, hatukuikubali ile barua kwa sababu wote tulikuwa catched up with surprise, na ile barua ilikuwa inagongana na taarifa zilizotolewa, na ndio maana tuliiomba hata mahakama pale pale iingie kwenye website ya bunge, ione kwenye website ya bunge kuna taarifa gani. Na obvious wote tuliona kwamba walichoona ni kile tulichokileta sisi, na kama umemsikia leo jaji anasema there were two sets of document. Ndio maana tunasema we have accountability, tunataka uwajibikaji katika nchi. Tunaposema uwajibikaji ni mazingira kama haya.
Surprises. Kwa nini uwape taarifa ya uongo wananchi wakati ibara ya 18 inakutaka kila mtu kuwa na haki ya kupata taarifa kwa masuala muhimu yanayomhusu? Spika ni swala muhimu la kitaifa, ule ni muhimili. Access to Information Act kifungu cha 9 kinakueleza kabisa website. Sasa akikwambia hamkubisha, unajiuliza wao walibisha? Sisi tulipotoa walibisha za kwetu? Hawakubisha kwa sababu ni halali. Kwa hiyo kama ni halali, ingekuwa ni mikataba wanasema contra proferentem rule, unatafsiri dhidi ya yule aliyeweka zile nyaraka ili azitegemee katika mgogoro unaojitokeza. Sasa hapa tunajiuliza nani aliweka nyaraka zote hizi mbili? Kwa nini kuwe na nyaraka seti mbili? Lakini ndio maana tunasema tunataka kwenda mahakama ya juu, kwa sababu mahakama ina haki ya kuamua sahihi au isivyo sahihi, na sisi haki yetu ni kukata rufaa kwenda mahakama ya juu ili tuweze kuvindicate haki ya katiba na kuona kwamba kila tendo linalofanyika linaheshimu katiba tuliyojiwekea. Ndio ustaarabu, ndio civilization.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.